Jijini Dar es Salaam tunaarifiwa kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene amewasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi wakurugenzi kutoka halmashauri za manispaa tano katika mikoa tofauti kwa tuhuma za kujihusisha masuala ya rushwa. Wakishirikiana na maafisa wa ukaguzi wa hesabu kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa lengo la kuandikiwa hati safi pindi wanapobaini kwamba kuna kasoro. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Simbachawene amezitaja halmashauri hizo kuwa ni Misenyi mkoa wa Kagera Nanyumbu mkoa wa Mtwara, Bongwe Geita, Kilolo Iringa na Tunduma Mbeya. Wamekuwa wakishirikiana na maofisa hao kuandaa hati safi hata kama ni chafu, jambo ambalo linawafanya wabunge pia kujadili maoni ya mkaguzi yasiyokuwa sahihi.
Katika halmashauri ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara tarehe 29 Juni 2015, mkurugenzi Bwana Ali Mohamed Kasenge na mweka hazina Bwana Pasco Maloe na mhasibu wa halmashauri ya Nanyumbu Bwana Emmanuel Muyigi Mugesa walimpatia fedha shilingi milioni 3,500,000 afisa wa ukaguzi wa CAG, wa ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana F Mwampashi. Katika halmashauri ya Mbogwe, mkaguzi wa CAG walibaini matumizi ya shilingi milioni 236,828,000 na shilingi 485 kwamba yalifanywa bila kuwepo kwa nyaraka zozote muhimu kuthibitisha matumizi hayo. Aidha, Bwana Felician Shilendi, huyu ni mfamasia wa wilaya, na Bwana Kalistus Salim Nyoni, huyu ni mhasibu wa afya katika wilaya hiyo hiyo ya Mbogwe.
Aidha, Simbachawene amemvua madaraka na kuagiza mamlaka husika imsimamishe kazi ili kupisha uchunguzi mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma Halima Mpita kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka ikiwemo kuwatumia watoto wake kwenye shughuli za halmashauri na kuwalipa posho pamoja na kuisababishia serikali upotevu wa mapato ya ushuru wa magari yanayopita kwenye mpaka wa Tunduma, na badala yake amemteua Bertram Mapunda aliyekuwa mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu katika jiji la Mbeya. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.